Mimi nitaka tu nimuulize Mheshimiwa Lema kwamba unapotafuta mabadiliko kwenye nchi ambayo inafuata mfumo wa demokrasia, lazima uwe na taasisi kiongozi ambayo inaweza kuwafikisha kwenye mabadiliko, na kwa kawaida taasisi kiongozi kinakuwa ni chama kikuu cha upinzani. Sasa mimi swali langu ni kwamba tulikuwa tunaongelea hapa visingizio vya watu kudumaza demokrasia na watu kutokushiriki kwenye masuala ya mchakato ya kidemokrasia. Sasa mimi nafikiri mojawapo ya sababu inaweza ikawa isa na tukawa hata tukabadilisha hata utawala, lakini watu unakuta wengi wanakuwa hawana imani. Je, ukibadilika ule utawala tulionao tukaleta utawala mwingine, na kwa Tanzania kama utawala unabadilika kidemokrasia, most likely chama kinachoweza kuchukua dola kitakuwa ni Chadema. Je, tukiweka Chadema kutakuwepo na mabadiliko au ni tu ni kwamba Chadema wanapiga kampeni wachukue dola halafu wafaidi dola alafu wafanye haya ya CCM? Na hii sio far fetched, historia inaonyesha hivyo kwamba ukienda kwa mfano kama Zambia, Chiluba alikampeni sana akawaaminisha watu lakini alivyoingia akaongoza nchi akawa ni mbovu kuliko hata Mzee Kaunda, na ndio alikuwa ni maarufu zaidi kuliko hata Chiluba mwenyewe. Sasa mimi nataka utueleze hapa kwamba yani ni kwa namna gani unaweza mkawashawishi wa Tanzania waamini kwamba kama mabadiliko yanatokea ya kisiasa, labda ndio Chadema inakuwa na batuni inachukua dola, vipi kwamba nyinyi hamtakuwa kama CCM au hamtatenda kama CCM na sasa tena haya ya mnayoyakosoa?
Safi sana.
Kwanza niseme jambo moja tu kwamba hatuna ahadi yoyote ya kwamba tutakuwa malaika. That's for sure, I promise kwamba hatutakuwa malaika. Na nimesema Maria, kama wewe una kumbukumbu na una rekodi, nimesema zaidi ya mara tatu ama mara tano ya kwamba kama attitude ya wananchi ni hii, uoga, kudharau haki, kupuuza masuala yanayohusu dhamira njema, kutokuwa wakali wanaposikia mambo yanahusu nchi yao kwa kina, kupuuza mambo ya utu na haki za watu, kupuuza wenzao wanapokufa bila sababu ya msingi, wagonjwa wanapokufa bila sababu ya msingi, watoto wachanga wanapokufa bila sababu ya msingi, kupuuza wasipokuwa makini wakafikiri kwamba watoto kumaliza shule hakuna kazi is okay.
Ndio.
Ikifika mahali kwamba wakaona kila kitu is okay, hata Chadema wakiingia madarakani, kama wananchi hawatakuwa sensitive, makini na kupuuza hofu na kuanza kuilinda nchi yao, Chadema wanaweza wakatani wakawa kama Chama cha Mapinduzi. Mlinzi wa kwanza wa serikali iliyoko madarakani ni mwananchi active, ni mwananchi active. We are not angels, we are not angels, lakini kwamba tuna dhamira njema ya kuperform our duty very well, na tuna sera nzuri na tunafikiria kibiashara kutengeneza uchumi wa nchi. Chadema hasa mwenyekiti wake ni very commercial oriented kuhusu kuendesha nchi. Kwa mimi naamini kabisa kwamba sera zetu na commitment yetu na kwenye moto tumepita, tunaweza tukaisaidia hii nchi sana, lakini sio Chadema peke yake, sio Chadema peke yake. Lazima u anti brain kushoto na kulia, ujifunze kufikiri, ujifunze kutafakari, ufanye partnership na watu wenye uwezo, ufanye partnership na watu ambao wengine hata kama ni retired, walete michango yao, walete fikra zao ili muweze kuitoa nchi mahali iliko. Lakini nisikwambie Matojo kabisa, my brother, my friend, kansela kwamba kazi ya kwanza ya Chadema, na tuliongea siku moja kwenye Central Committee kwamba tukishika madaraka, kazi ya kwanza ni kuenrich mindset za watu, wafike mahali watu waweze kudadisi, waweze kuhoji. Matojo, imagine hivi ungekuwa na 50% ya community inawaza kama Think Different, Mama Anelea, Gwang hapa ama Maria ama whatever, whoever ambao unajua wako hapa. Ukiwa na 50% ya community inafikiria hivyo, inajali hivyo kuhusu haki, kuhusu mtu kuumizwa, kwamba ina participate kwenye mijadala wanapoona kuna jambo limetokea la Ngorongoro, Ngoja nikuhakikishie kitu kimoja, hata selection ya leaders, nani anakwenda kuwa mkurugenzi wa kitu hiki ama kitu kile ama kile, itaanza kuzingatia uadilifu, utu wema kabla ya kuzingatia kitu chochote kile. Na hili jambo lifanikiwe, lazima sisi tuendelee na kampeni ya kuwafanya wananchi kuwa active citizen. Kuna vitu huwezi fanya Canada au Marekani, sio kwa sababu oppositions are very much powerful. Actually kuna vitu vinafanyika Marekani wala huoni Democrat kwenye maandamano, huonagi Democrat kwenye maandamano. Unaona umma umeshawishiana kwenye social media, alafu unauona huko barabarani. Ukiangalia kama ile Black Lives Matters na nini, hakuna Democrat ya kuingia pale wala kuingia Republican pale kwa sababu eti anayetawala maybe ni Democrat. Ukiangalia issue ya kokote duniani, maandamano yote makubwa duniani, huoni political party ikiwa behind hizo demonstrations, ila wao unawaona huwa wanaingia kwenye mijadala na kutafuta exit, namna gani sasa tunarudisha taifa pamoja na kuwarudisha watu pamoja na kuitaka sasa serikali itoe majibu. Maana yake hao ni active citizen. Kitu cha msingi kabisa ambacho mi nafikiri ni muhimu sana ni kuhakikisha kwamba somo la uraia linafundishwa kwa kina na kwa dhati, na kila mtu anajua kutendewa kosa ama kuonewa ni kosa kubwa, na kabla hajatafuta msaada, yeye mwenyewe aweze kukataa udhalilishaji na kubangaizwa utu wake. Ukishakuwa na society ya aina hiyo, itachagua mbunge mzuri, itachagua diwani mzuri. Kwa katiba ya sasa, ikichagua mbunge mzuri, mbunge mzuri atakuwa waziri, mbunge mzuri atakuwa waziri mkuu, mbunge mzuri atakuwa spika. Wabunge wazuri watatengeneza kamati za bunge. Maanake ukiwa na watu active, watachagua viongozi active. Haki ya kimsingi, ukishaanza kuwa na society ambayo iko active sana, maanake hata referendum, zile party referendum, zile kura za maoni za vyama, watakuwa wanatafuta watu wenye logic, watakuwa watu wanatafuta watu wenye dhamira njema, kwa sababu ukimtafuta mtu mpanda ngamia, ukamtafuta mtu mpanda punda, ukamtafuta mtu mpanda fuso, hizo drama watu makini hawataona kama ni concern katika maisha yao. Maanake utaanza kuwa na bunge, utakuwa na kamati za bunge na wabunge ni wananchi. Sasa unapataje mbunge mzuri? Active society. Kwa hiyo Matojo, niseme tu ni kwamba kazi yetu kubwa mimi na wewe na kazi kubwa ambayo Chadema inafanya sasa ni kuendelea kuelimisha wananchi wawe wanasimamia nchi yao wao wenyewe, na baadhi ya maeneo wameanza kufanya. Zamani Maria, unakumbuka Maria, nilikupa story, niliongea siku moja Clubhouse.
Ndio.
Kuna mtu baba yake aliuawa kituo cha polisi, alikufa kituo cha polisi. Mimi nikatuma mpaka watu, nikasema nakuwekea mawakili wawili at my cost. Ukoo ukakataa, ukoo ukasema "Ah, sasa haya, Lema akishaingia hapa, Lema baadaye wakitufanyia wanaweza wakatuua na sisi." Kwa hiyo watu wakamwacha baba yao wakamzika baba, na niliambia msizike, nikampeleka mpaka na kiongozi wa mkoa, ilikuwa ni Moshi, basi Lema, nikamwambia basi nenda pale na viongozi wa mkoa wa Chadema, onyesheni presence yenu, mimi niko behind. Nikamwambia nawatuma kama mwenyekiti wa kanda, mimi niko nyuma. Nikampigia na wakili wawili simu, nikampigia Sheikh Mfinanga, nikampigia na Madereka, nikamwambia kuna assignment moja nitataka take into consideration, kosi zote leteni mimi. Familia ikakataa. Sasa ukiwa na 80% ya familia aina hiyo ambayo haimlazimishi kiongozi kufikiri, haimlazimishi kiongozi kutafakari, haimlazimishi kiongozi kuogopa, angels can turn, wanaweza wakaturn kuwa devils. Kwa mimi niseme tu kitu kimoja, kama kweli sisi tuna nia ya dhati ya kutransform nchi, kila tulipo, ama tupo kwenye drinks, ama tupo kwenye mpira, ama tupo mahali popote, tufanye kazi ya kutransform mindset na kuwakumbusha watu kusudi la kuishi sio kula, kunywa na kujenga magorofa. Kusudi la kuishi ni kuongeza thamani, ni kuoffer smile, ni kuoffer love, yani wewe uwe sehemu ya matumaini ya watu wengine, matumaini ya jirani, hata kama sio kiongozi, kwa jirani yako, hata kama sio kwa jirani yako, kwa miti, hata kama sio kwa miti, kwa wadudu. Yani kuwa sehemu ya baraka katika maisha unaishi. Kwa sababu kwanza ni mafupi sana, ni very illusion. Kwa Matajo, sisi sio malaika, lakini guarantee ni kwamba kwa sasa tuna nia njema Lakini nia yetu njema inaweza ikawa na thamani zaidi kama chama hiki na wewe na watu wengine tutatengeneza society ambayo ni very active, ambayo itaweza kuhoji, kudadisi na kukataa kuonewa. Kukataa kuonewa. Ukiambia jamani, ishu ya bandari twendeni barabarani, hawatatukana, hawatamoku, wataona point, wataingia barabarani. Makanisa watasema, brother, una society ambayo watu maiti zinaokotwa barabarani, mchungaji anaogopa kukemea. Yaani una society ambayo kura zinaibiwa na mchungaji anaiba kura, mchungaji askofu anaiba kura na anaiba kura na mashemasi wake, alafu anakwenda kanisani kutoa ushuhuda na askofu anajua aliona kura zinaibiwa, alafu askofu anamwekea mkono, anamwambia baraka za Mungu ziendane pamoja nawe.
Hatari sana.
Una aina hiyo ya wachungaji, una aina hiyo ya maaskofu, una watu, una aina ya viongozi wa dini wanaweza wakamtetea mtu kwa dini, sio kwa haki. Yaani wewe ukiwa mwizi, lakini dini yangu wewe sio mwizi. Kuna kazi kubwa bro Mangi, kuna kazi kubwa kweli kweli. Sasa hiyo kazi brother sio ya Chadema tu. Tuna nia njema sana, mimi na nia njema sana, wenzangu wana nia njema sana, lakini nia njema itaendelea kuwa active kama tutaendelea kujenga society ambayo itakuwa tayari kuhoji. Angalia kwa mfano of recent, nitakwambia Matojo. Mimi siku moja nilitweet nikasema namshukuru Mungu sana siku Madereka aliyoletwa lock up Kisongo akafungwa. Nilimshukuru Mungu sana. Nilisema hivyo kwa sababu moja, wakati nikiwa jela Madereka alinionea huruma sana, alikuja kunisalimia. Na namna alivyonionea huruma sana, Madereka aliofa kama anaweza akanegotiate mimi nikatoka nje. Sio kwa nia mbaya, kwa nia nzuri kabisa. Hakujua yeye alikuwa anakuja. Nikamwambia no, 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 no. Ananiambia mimi nafahamu hao state attorney. Tunaweza tukanegotiate kesi ikawa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Fanya 1 2 3. Sasa sema tulivyoongea. Nikamwambia hapana, nitavumilia. Twende back kwenye court of appeal. Sasa baadaye alipokuja kwenda yeye akakaa zaidi yangu kuliko mimi. Angalia jela ilivyomtoa. Angalia jela ilivyomtoa. Angalia watu wote. Mimi naangalia na waangalia mawakili wako so much transformed sasa hivi. Zamani ilionekana ni kazi ya wakili wa kupigania watu, ilikuwa ni kama kazi ya watu wachache hivi. Lakini sasa hivi unaona kuna concern ya watu wengi sana. Japokuwa hata wao inabidi tu observe kwa kina, na tunafanya observation kabisa, ni kwamba tunafanya observation kwa kina sana. Sio tu yani tukisikiza filimbi, tukisikia filimbi nyingi tunazifanyia via observation. Lakini sema tu ni kwamba tukiendelea kufanya transformation, kea machungaji wakikosea tuambie mmekosea, mashehe wakikosea tuambie. Yaani hatuwezi kuwa na nchi eti rais, hatuwezi kuwa na nchi aina hiyo eti kwamba rais akiwa Mkatoliki Wakatoliki hawamsemi, akiwa Msabato Wasabato hawamsemi, akiwa Muislamu Waislamu hawamsemi. Na hao ambao hawamsemi wamo Chadema, wamo CCM. Kwamba unafika mahali wewe fikiria tu maiti zinaokotwa hawaoji. Yaani maiti zinaokotwa 50, 60, 70 hawaoji. Watu wanapotea hawaoji. Eti watu wakipotea anayehoji ni Matojo. Na unakuta huyo mtoto wake aliyepotewa anaenda kanisani, ana askofu wake, ana mchungaji wake. Anasema tu tukuombee. Ni hivi, maombi bila majukumu au maombi ni fake. There is no prayer without responsibility. Prayer lazima ya accompany na responsibility. Na wachungaji mko hapa na mashehe mko hapa, msikie. Na mimi siogopagi, niwaambie kabisa. Mimi siogopi kabisa. Kwa sababu mimi siishi kuwa mbunge. Mimi naishi kusema ukweli. Na enjoy kuwa mkweli. Si enjoy kuwa eti tutakutana 2025. Tutakutana 2025, alafu tukikutana wengine tunachaguliwa na miujiza. Asante Maria.